Wiki hii katika Maisha na Afya, ni namna gani jamii inataabika katika ugonjwa wa afya ya akili. 10% ya watu duniani wana tatizo la ugonjwa wa figo. Nigeria imeorodheshwa kati ya nchi mbili zinazoongoza kwa TB barani Afrika. Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya kutoka Washington. Wiki hii tuanze kwa kuangalia ugonjwa wa afya ya akili, tatizo ambalo linaathiri 10% ya watu ulimwenguni kulingana na chama cha saikolojia Marekani. Idadi hiyo ni zaidi ya mara mbili katika nchi za kipato cha chini na cha kati. Inaelezwa kwamba wanawake na watoto wameathiriwa sana. Na huko barani Afrika, ugonjwa wa afya ya akili unahusishwa na masuala ya kishirikina na kusababisha baadhi ya watu kutumia suluhisho la tiba za jadi au za kiroho kama vile maombi. Tuelekee mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo mwandishi wa Maisha na Afya Yeyete Mavinga anaripoti kuhusu kituo kimoja cha magonjwa ya akili kimekuwa kikitoa matibabu kwa watu wanaofika hapo wakitaabika na afya ya akili. Patrick Nduwimana anasimulia zaidi.
Katika kituo hiki cha matatizo ya akili kilichopo nje ya Kinshasa, baadhi ya wagonjwa wamekuwa katika hali hiyo toka wakiwa wadogo. Hii ndiyo kesi ya Neli mwenye umri wa miaka 20.
Mokolo yango balobi alelaki makasi, azolela koko na ye mpo koko na ye azalaki soki salaire eye, alongola mwa mosuni ya bien apesi ye.
Alilia sana siku ambayo babu yake alifariki. Hali hii ilimuathiri sana kwani babu yake alikuwa akimnunulia zawadi na kumpatia pesa za matumizi.
Pour le moment azomona rien, en tout cas aregretaki koko
Hivyo basi alianza kufanya fujo ndani ya nyumba, lakini hivi sasa kuna mabadiliko kwani anaongea kidogo na pia hali ya wasiwasi imepungua.
Chumba kinachofuata yupo Carol, mwanamke mwenye miaka 35 na mama wa watoto watatu. Hana mme, ingawaji anasema aliolewa. Uhalisia wa mabadiliko aliyonayo yanaelezea kwamba ana matatizo ya akili. Hii ni mara yake ya tatu anarudi kwenye kituo hiki katika muda wa miezi 4, lakini inaonekana kwamba ni vigumu kwake kukubali hali inayomkabili ya matatizo ya akili.
Ozovivre bango.
Mimi nina umri wa miaka 60. Nina watoto watatu ambao ninaishi nao. Ninaishi kwenye kitanda hiki. Nafikiri haya ndiyo maisha yangu.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2005, kituo cha Daktari Nsiala kimeshapokea zaidi ya wagonjwa 10,000 au wastani wa wagonjwa 4 kwa siku wenye dalili tofauti. Kinachobainika sana ni ukosefu wa uthabiti, vurugu na hasa kutokubali hali yao ya afya ya kiakili, hali inayowapa wakati mgumu madaktari.
Parce que vous avez affaire à quelqu'un qui a perdu pratiquement la raison.
Unatakiwa kukabiliana na mtu ambaye amepoteza au amerukwa na akili, mtu ambaye lazima arejeshwe katika hali yake ya kawaida, hatua ambayo inahitaji juhudi nyingi kutoka kwetu.
Il faut ramener sur la ligne de tout le monde. Et là, ça Et c'est comme ça qu'une consultation de psychiatrie le moins de temps possible.
Na ndiyo maana kushauriana na daktari wa afya ya akili kunachukua angalau dakika 45.
Magonjwa ya akili au ugonjwa wa neva yanaweza kusababishwa kwa kurithi, sababu za mazingira au kutokana na athari za magonjwa mengine. Tiba ya kisaikolojia hufanikisha wagonjwa wengi kupona. Kulingana na wasifu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambayo inaonekana katika ramani ya afya ya akili katika shirika la afya duniani WHO, kuna vituo vitatu nchi nzima vya huduma za afya ya akili kwa wagonjwa wanaopatiwa huduma na kurudi nyumbani, na vile vile vituo 8 vinavyolaza wagonjwa wa afya ya akili. Taasisi 6 kati ya 8 ni hospitali za magonjwa ya akili, nyingine 2 zimewekwa katika mgawanyiko wa magonjwa ya akili kwenye hospitali kuu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na wakati huo basi, mkurugenzi wa zamani wa programu ya afya kitaifa huko Ivory Coast, Profesa Roger Delafosse anaelezea njia mbadala kwa bara la Afrika kukabiliana na ugonjwa wa afya ya akili, akianzia katika nchi ya Ivory Coast.
Moi, je dis à mes collègues, je dis le psychotraumatisme est vécu tout le temps, plus ou moins bien géré.
Matatizo ya akili yanaweza kutokea kwa watu muda wowote na yanaweza kukabiliwa ama wakati mwingine yasikabiliwe.
Il y a un moment où les forces de l'individu ne peuvent plus gérer et c'est à ce moment-là qu'on va intervenir.
Na inaweza kufika mahali ambapo mtu hawezi kukabiliana na matatizo yake ya akili.
Parce qu'à un moment, il faut vider cette affaire qui est le traumatisme chez l'individu, parce que s'il s'enkyste, il transforme.
Lazima tuwasaidie watu na matatizo haya kwa sababu yanaweza kubadilisha haiba ya mtu kabisa. Wakati mwingine barani Afrika watu wanasema hali ya yule bwana ni mbaya, tumsaidie.
Lakini wanawaza kuhusu vitu na pesa.
Oh, ça fait pitié, il faut l'aider.
Ni hali ya kawaida, lakini lazima pia tusaidie watu, sio tu kimwili na kipesa, lakini muhimu sana kiakili.
Pas seulement à la compassion, d'accord, c'est normal. Il faut aider les gens à manger, à retrouver, mais aussi à pouvoir se reconstruire psychologiquement.
Kila mtu anaonyesha dalili tofauti katika matatizo ya akili. Ukiangalia kwa mfano, mtu anayeona maiti anaweza kupiga kelele, lakini mwingine anaweza kuzimia.
Les symptômes que vous voyez chez l'individu personnalité.
Inategemea na haiba ya mtu. Na kuna wale wanaoumia ndani kwa ndani bila kusema lolote.
Vous allez prendre quelqu'un
Kwa watu hawa hali ni mbaya zaidi, kwa sababu hatuwezi kuona, kusikia wala kuelewa namna wanavyotaabika.
qui peut entrer en transe, il peut crier. D'autres vont s'évanouir. Et d'autres encore vont avoir le courage de repousser les gens.
Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza 10% ya watu duniani wameathirika na ugonjwa wa figo, huku mamilioni ya watu wakifa kwa kukosa tiba inayostahiki. Vilevile zaidi ya watu milioni 2 duniani wanaendelea kuishi kwa matibabu ambayo huchuja na kusafisha damu kwa kutumia mashine, yani dialysis, na wengine kupandikizwa figo. Ripota wa Maisha na Afya kutoka Mombasa nchini Kenya, Amina Chombo, anaelezea kuhusu tiba pamoja na lishe ya watu wanaougua ugonjwa wa figo.
Figo ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu. Kazi zake mbili kuu ni kutoa uchafu na pia kuweka usawa wa madini na kemikali katika majimaji mwilini. Lakini sasa magonjwa ya kudhoofisha figo yanaongezeka duniani. Nchini Kenya, takwimu zinaashiria kuwa huenda watu milioni 4.8 wataugua magonjwa ya figo kufikia mwaka 2030. Kuongezeka kwa watu wanaougua kisukari, matatizo ya shinikizo la damu, unene kupindukia, uvutaji wa tumbaku ndizo sababu kuu zinazochangia matatizo ya figo. Wataalamu waelezea kuwa wagonjwa wengi wanatambua ugonjwa huu kuchelewa.
Kwa sababu mtu anaweza kuwa mgonjwa lakini hasikii vibaya, ako sawa tu. Hizo symptoms zinaanza mtu akiwa na less than 20%.
Kama ilivyo kwa maradhi mengine, magonjwa ya figo yanatibika. Daktari Laleti Esaji anasema kuwa ikigundulika mapema, figo hutibiwa kwa madawa. Miongoni mwa tiba ya ugonjwa wa figo ni dialysis au kupandikiza kwa figo kupitia upasuaji. Kwa sasa Kenya ina wagonjwa 4,000 wanaofanyiwa dialysis. Ingawa dialysis inasaidia, mtaalamu huyo wa magonjwa ya figo apendekeza wagonjwa kupandikizwa figo, tiba mwafaka kwa matatizo ya figo zilizofeli.
Kwa transplant mtu anapata maisha marefu zaidi na anapata maisha bora. Anaweza kuenda kazini, anaweza kulea familia, anaweza kuendelea kama kawaida, lakini mtu wa dialysis ni mgonjwa kila wakati.
Gharama za juu za matibabu ya kupandikiza figo imechangia wengi kutegemea dialysis. Nchini Kenya, wagonjwa wanapata afueni kupitia mpango wa bima ya kitaifa ya afya NHIF kulipia huduma hiyo mara mbili kwa wiki. Ali Mwasina, mgonjwa wa figo, amekuwa akifanyiwa dialysis tangu mwaka 2014. Bima hiyo imemsaidia yeye na wengine wengi kulipia mfumo huo wa kusafisha damu.
Mimi nakatwa kwa salari yangu, nakatwa I think 1700 kila mwezi, na anafanyiwa session 2 kwa wiki. Kwa mfano kama sumu imekuwa nyingi, wakati mwingine anaongezewa ya tatu, ile ya tatu mtalipa wenyewe.
Mbali na matibabu bora, wanaoishi na matatizo ya figo wanahitajika kutumia vyakula maalum kupunguza kuharibika kabisa kwa figo zao. Lishe kwa wagonjwa wa figo ikitofautiana kutoka kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine.
Wale ambao wanafanya dialysis, kuna baadhi ya vyakula inafaa wazingatie sana. Tunaangalia kiwango ya protini kwa siku masaa 24. Tunaangalia vyakula ambavyo viko na phosphate mingi sana. Tunaangalia vyakula ambavyo viko na potassium kwa hali ya juu sana. Tunaangalia vyakula ambavyo viko na chumvi mingi, na tunaangalia huyu mgonjwa anakunywa maji kiasi gani kwa siku kulingana na mkojo ambao anapata kwa siku.
Ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa hamasa kuhusu ugonjwa wa figo, kambi za matibabu ya bure kwa raia na hamasa zinatolewa kutambua, kuzuia na hata kuwatibu wagonjwa wa figo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika ameelezea wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa upatikanaji wa chanjo ya COVID-19. Dr. Nkengasong amezungumzia hali ya kukosa msaada kufuatia ripoti kwamba taasisi ya Serum ya India inasitisha usafirishaji wa nje wa chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca.
ili kukidhi mahitaji ya ndani ya nchi ambayo yameongezeka. Taasisi ya Serum ya India imesitisha kwa muda usafirishaji wa nje wa chanjo hiyo ili kukidhi mahitaji ya ndani kufuatia ongezeko la maambukizi. Ivory Coast imefanikiwa kuondoa ugonjwa wa malale kama shida ya afya ya umma na kuwa nchi ya pili barani Afrika baada ya Togo kuthibitishwa na shirika la afya duniani WHO. Katika miaka ya 90, nchi ya Ivory Coast iliripoti kila mwaka mamia ya kesi za ugonjwa wa malale. Kesi hizo zimepungua katika kipindi cha zaidi ya miongo miwili iliyopita, na katika miaka michache iliyopita nchi hiyo imeripoti kesi chini ya 10 kwa mwaka. Katika kiwango hicho cha chini, Ivory Coast imetokomeza ugonjwa wa malale kama tatizo la afya ya umma. Mkuu wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema kwamba diplomasia ya afya imekuwa muhimu kwa mataifa ulimwenguni. Akizungumza katika mkutano wa afya kwa njia ya video unaoongozwa na rais wa Ureno katika baraza la Jumuiya ya Ulaya wiki hii, Von der Leyen amezitaka nchi wanachama kuongeza uwezo wa kutengeneza chanjo ulimwenguni na kuimarisha utayari wa pamoja dhidi ya matatizo ya afya. Mkuu wa Tume ya Ulaya anaongeza kuwa Ulaya hivi sasa ndio msambazaji mkubwa wa chanjo duniani na kwamba uwajibikaji ni muhimu ili kushinda mgogoro mahala ambapo mtazamo wa kitaifa na kikanda una mawazo tofauti.
Wanaharakati dhidi ya kifua kikuu au TB, maambukizi ya bakteria ambayo huathiri mapafu, wanasema janga la virusi vya korona limerudisha nyuma sana juhudi za miaka kadhaa katika kutibu TB. Lakini nchini Nigeria, moja ya nchi zilizoathirika sana na ugonjwa huo, imefanikiwa kuendeleza mafanikio yake. Timothy Obiezu ametuletea ripoti hii kutoka Abuja, inasimuliwa hapa na Idi Ligongo.
Francis Ekong aligundulika amepata maambukizi ya kifua kikuu katika hospitali ya Asokoro Teaching iliyopo Abuja Septemba mwaka 2013. Familia ya Ekong ilimshauri apate nyumba yake mwenyewe ya kupangisha na ajitenge na jamii kwa ajili ya matibabu. Ilimchukua miezi kadhaa kupata nafuu.
The experience was a gory one.
Uzoefu nilioupata katika ugonjwa huu ulikuwa wa kipekee: maumivu, kukosa usingizi usiku, joto kwenye kifua changu, maeneo ya mbavu, na nilikuwa nashindwa kupumua vizuri.
Pain, sleepless night, I was having heat in my chest, my ribs, not able to breathe very well.
Nigeria imeorodheshwa kati ya nchi mbili zinazoongoza kwa tatizo la kifua kikuu barani Afrika na pia ni katika nchi 8 zilizo juu duniani kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Kundi moja la watetezi la Stop Tuberculosis Partnership linasema utambuzi wa matibabu ya ugonjwa huo yameshuka kwa asilimia 23 mwaka jana kutokana na janga la COVID-19 na kurudisha nyuma maendeleo kwenye viwango vilivyoonekana mara ya mwisho mwaka 2009. Lakini ripoti ya karibuni ya kikundi pia inabainisha kwamba Nigeria, tofauti na nchi nyingine nyingi zenye mzigo mkubwa wa maradhi, zimerekodi ongezeko kiasi la kugundulika kwa TB pamoja na matibabu yake.
The Nigerian government actually is between the very few that were able to keep the focus on TB in such a way that we looked at the numbers of Nigeria, but we noticed that there is not a drop in the cases.
Serikali ya Nigeria ipo kati kati ya serikali chache ambazo zimeweza kuweka msisitizo juu ya TB kwa njia ambayo tuliangalia idadi ya kesi huko Nigeria, lakini tuligundua kwamba kesi za ugonjwa huo hazijapungua.
So they succeeded to maintain the level of
Maafisa wa afya wanasema Nigeria imefanikiwa katika ongezeko hili kwa kujumuisha upimaji wa TB kwa kujibu kesi za COVID-19 kitaifa.
Have some machines,
Tuna mashine kadhaa, zana za uchunguzi kama vile wataalamu wetu katika masuala ya GENE. Katika baadhi ya vituo hivi sasa tunaunganisha utambuaji wa kesi zote mbili. Mtu anapokwenda kwenye kituo hicho atatibiwa kesi zote za TB na COVID-19.
be tested for both the TB and then COVID-19.
Maafisa wa afya katika Stop TB Partnership wanasema wana matumaini, japokuwa janga la COVID bado halijapatiwa ufumbuzi, Nigeria itaendelea kuboresha viwango vya kugundua na matibabu katika kesi ya kifua kikuu.
Maisha na Afya ndiyo inakamilisha muda wake kwa wiki hii. Shukran kwako wewe mtazamaji kwa kuangalia kipindi hiki ambacho kimeweza kukufikia hapo ulipo kupitia televisheni zetu shirika pamoja na timu nzima ya Maisha na Afya kutoka Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi, uwe na wakati mzuri.